Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi niliyoko mbele yenu kwa jina naitwa Dr. Balagomwa, tabibu wa tiba asili au tiba mbadala. Kwa leo nimewaletea kipindi kingine ambacho nazungumzia mambo ya uzazi, ambapo nitazungumzia kwa upande wa kina baba na wakina mama. Hasa leo naelezea mambo ya ugumba. Tuangalie kwa nini imekuwa kuna tatizo kwa wanandoa kutoka kupata ujauzito pale ambapo wanakuwa wanaishi pamoja katika ndoa kwa muda mrefu, ambapo changamoto hii imekuwa kwa jamii sana kuangaliwa mama tu, kumbe inaweza kuwa tatizo liko hata kwa baba. Kwa leo nitaangalia tatizo la uzazi au ugumba kwa pande zote mbili, tuangalie kwa mama, tuangalie kwa baba, ila nitaanza kwa baba. Kwanza tuangalie nini maana ya kutokushika ujauzito au nini maana ya ugumba. Ugumba ni kitendo cha mwanamke au wanandoa kuishi katika ndoa kwa muda mrefu kati ya mume na mke pasipo kubahatika kupata mtoto. Mathalan takriban miezi 6, mwaka na zaidi. Wanandoa hapa hawa wanaishi pamoja, wanafanya tendo la jimai na pasipo kupata mtoto, ambapo huwa kuna changamoto mbalimbali ambazo leo nataka tuziangalie na solution yake. Sasa baada ya kuangalia kwamba ugumba ni kitendo cha wanandoa kuishi pamoja pasipokuwa na mafanikio ya kupata mtoto pale ambapo wameishi pamoja kwa muda mrefu na huku wakifanya tendo la jimai. Sasa leo nataka tuangalie kwa baba tatizo hili linakuwaje na kwa mama inakuwaje. Kwa baba, kwa kina baba huwa kuna changamoto zinazowasababishia wasisababishe kutoa mbegu zenye virutubisho vya kufanya urutubishaji wa mayai ya mwanamke na kusababisha ujauzito, ambapo changamoto ni zifuatazo. Unaweza kukuta mwanaume huyu anafanya tendo la jimai vizuri, anatoa sperm vizuri, kumbe sperm zake zina matatizo yafuatayo. Hazina mikia. Sperm kama hazina mikia, na maana haziwezi kujiongea kwenda kufikia yai lilipo kwa ajili ya kufanya urutubishaji kwenye uterus. Pili, unaweza kukuta sperm ni nyepesi, yani manii ni mepesi, na unaweza kukuta baadhi ya watu, unakuta baba anapofanya tendo la jimai na mke wake, unakuta sperm inakuwa nyepesi na kuwa kama maji, hata mwanamke akiamka tu zinakuwa zinadondoka zote. Hiyo ni changamoto ambayo inawakumba wanaume ambao wanasababisha tatizo la kutoka kupata ujauzito kwa mke wake. Tatizo lingine ambalo linasababisha mwanaume asiweze kusababisha ujauzito kwa mke wake ni uchache wa manii, kwamba manii yana kiwango chake. Kwa hiyo unapokuta sperm au manii ni machache, kwa unaweza kukuta mwanaume huyu asimsababishie ujauzito mke wake. Wakati huo sasa anakuwa anamlalamikia mke ndiyo mwenye tatizo la kutopata ujauzito, kumbe tatizo ni yeye mwanamume. Baada ya kuangalia kwa ufupi matatizo ambayo yanasababisha mwanaume kutoka kumsababishia mke wake ujauzito, ngoja tuangalie kwa akina mama. Kwa nini baadhi ya wakina mama hawapati ujauzito? Hali yako inawezekana mume wake hana shida. Tatizo la kwanza kwa kina mama ambalo ni changamoto kwa kutoka kupata ujauzito ni tatizo la homoni. Tunaposema homoni, tunaangalia homoni ni vichocheo vya mwili ndani ya mwanamke. Hasa tunaangalia homoni estrogen na progesterone. Hizi ni homoni mama katika mwili wa mwanamke ambao unasababisha kuzalisha mayai. Kwa mfano estrogen inafanya kazi ya kuzalisha mayai kwenye ovary na kuleta, na progesterone inatoa mayai kwenye ovary kuleta kwenye uterus kwa kusubiri mbegu ya mwanaume ifanye urutubishaji na yai kwenda kwenye placenta, kwenye mfuko wa uzazi kwa ajili ya kijusi kukua. Kwa hiyo homoni zikiwa zimevurugika, ni vigumu mwanamke kupata ujauzito. Na ili kuweza kujua mwanamke ana hormone imbalance, kutakuwa na dalili zifuatazo. Unajikuta baadhi ya mwanamke anakuwa chuchu za matiti zinakuwa zina choma choma na kuuma na kuvimba, baadhi ya wengine yani kujaa kama mtu anayenyonyesha, hali ya kuwa hana ujauzito wala hana mtoto anayemnyonyesha. Hiyo ni dalili kwamba una tatizo la hormone imbalance. Kuna pia tatizo la kutoa kuingia hedhi, yani bleed. Unakuta mwanamke anakaa mwezi mmoja, miwili, mitatu haoni bleed. Hiyo ni tatizo la hormone imbalance, huyo hawezi kupata ujauzito. Pia kuna tatizo la hormone kuwa abnormality, unakuta imezidi kwa mwezi, mwanamke anaingia period mara mbili, au unajikuta mwezi huu anapoingia period, baada ya kwenda kikawaida period inatakiwa ende siku 3, 5, 7, mwanamke anajitwalisha. Hilo unakuta mtu mwingine anaenda siku 10, 15 au mwezi mzima hedhi inatoka. Huyu mtu ni tatizo la hormone imekuwa abnormality, imekuwa nyingi, estrogen hasa, kwa hiyo hawezi kupata ujauzito. Au mwingine unakuta hormone kwa mwezi inatoka mara, hedhi kwa mwezi inatoka mara mbili. Hii ni changamoto ambayo inasababisha wanawake wasiweze kupata ujauzito.
Kitu kingine tunaposema kwamba ili mwanamke ajue kwamba ana tatizo la homoni ni kuwa na jasho jingi sana, hasa wakati wa usiku, hata mchana. Baadhi ya wanawake unakuta anafumuka jasho jingi, hilo tatizo la homoni. Tatizo lingine kujua kama mwanamke ana tatizo la homoni ni baadhi ya wanawake unakuta wanakosa hata hisia kwenye tendo la jimai, hata maumbile yao unakuta yana ukavu. Anapoandaliwa na mume wake unakuta hata uteute hana na kukosa hisia katika tendo la jimai. Hilo ni tatizo la homoni ambalo linamsababishia huyu mama asiweze kupata ujauzito. Japo wapo wanawake ambao hawana hisia kwenye tendo la jimai, wanapata maumivu katika tendo la jimai, lakini wana watoto baadhi, ila kuna wengine wanakuwa hawana watoto. Pointi nyingine ambayo inasababisha mwanamke asipate ujauzito ni tatizo la mirija kuziba. Tunaangalia mfumo wa mirija ya fallopian tube. Unaweza kukuta mwanamke huyu mirija imeziba. Kama mirija imeziba, yai haliwezi kutoka kwenye ovary kwenda kwenye uterus kwa ajili ya kufanya urutubishaji wa mbegu ya mwanaume. Kwa unakuta mirija inapokuwa imeziba inakuwa ni changamoto kwa mama kupata ujauzito. Tatizo lingine ni kuwa na fibroids kwenye mirija ya uzazi au kwenye mfuko wa uzazi, yani uvimbe. Kuna baadhi ya wanawake wengine wanakuwa na uvimbe, kwa hiyo huyu mtu hawezi kupata ujauzito. Kwa mfano uvimbe ukiwa kwenye mirija unafanya compression ya mirija, baadaye na collapse. Mirija inapo collapse ya fallopian tube, unakuta yai kutoka kwenye ovary inafeli kupita kuja kwenye uterus, au uvimbe ukiwa kwenye mfuko wa uzazi unasababisha kucompress kwa mfuko wa uzazi, inakuwa ni vigumu hata yai lilorutubisha kuweza kukaa kwenye mfuko wa uzazi. At the end, mwisho wake hata yai likiwa liko kwenye mfuko wa uzazi linashindwa kijusi kukua, baadaye ndio pale mwanamke anakuwa anapata maumivu, baadaye inakuwa inatoka damu, au uvimbe unasababisha ujauzito kutunga nje ya mfuko wa uzazi. Hiyo ni pointi nyingine ambayo inasababisha mwanamke asipate ujauzito. Pointi nyingine ni kuwa na makovu katika mirija ya uzazi. Unakuta mwanamke mwingine ana makovu. Kwa makovu yale yanasababisha mtu asipate ujauzito. Mwanamke huyo hawezi kupata ujauzito. Tatizo lingine ni maradhi katika mfumo wa uzazi. Ninaposema maradhi katika mfumo wa uzazi, tunaangalia maradhi mbalimbali kama PID, pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease. Ugonjwa huu ni maambukizi katika mfumo wa uzazi ambao dalili zake unakuta mwanamke anatoka uchafu sehemu za siri, kubadilika badilika kwa hedhi, maumivu katika tendo la ndoa na wengine kufikia hatua hisia inapotea. Huu ni ugonjwa ambao ni hatari sana kwa sasa, kwa karne ya sasa kwa wanawake. Kwa mtu maradhi ya PID unakuta ni changamoto kupata ujauzito. Hizo ni moja ya pointi chache katika sababu za kutoka kupata ujauzito kwa mwanamke. Kwa baada ya kuangalia sababu ambazo zinasababisha mwanamke asipate ujauzito na kuangalia sababu ambazo zinasababisha mwanaume asimsababishie mke wake kupata ujauzito, hebu tuangalie kwamba huu ujauzito tunaoongea au huu ugumba tunaoongea, ugumba umegawanyika katika hatua ngapi? Kwamba kutoka kupata ujauzito kwa mwanamke kuna gawanyika katika hatua ngapi? Zipo hatua mbili za kuelewa kwamba huyu mtu au hizi ni tabia za kutoka kupata ujauzito. Kuna primary infertility. Primary infertility ni kile kitendo cha wanandoa wawili kuoana na kuishi pamoja na kutoka kupata ujauzito. Yaani hawa ni mvulana na binti wameoana kwa mara ya kwanza na kutoka kupata ujauzito kwa mwanamke. Hiyo tunasema kwamba primary infertility, kwamba tayari hao wameoana ila hawawezi, wameishi kwa muda mrefu lakini kupata ujauzito imekuwa changamoto. Baada ya hapo tuna hatua ya pili ya ugumba tunaangalia inaitwa secondary infertility. Secondary infertility ni wanandoa hawa mmoja wao alikuwa na mtoto au wote walikuwa na mtoto. Hapa tuwe makini, inamaanisha kwamba tunaposema secondary infertility ni unakuta baba anaweza kumuoa mwanamke, huyu baba ana mke, ana watoto, akaoa mke wa pili, labda ni mathna, mashallah. Yule aliyemuoa inawezekana ni mwanamke aliyeachika, kule aliyeachika alikuwa na mtoto, akaolewa na huyu baba, lakini huyu baba pia ana mke pia na watoto, lakini asimsababishie kupata ujauzito. Hiyo ni changamoto ambayo inatakiwa tuelewe kwamba mmoja wao ana mtoto au aliyemuoa ana mtoto pia, lakini wanakaa pamoja pasipo kupata ujauzito kwa mwanamke, lakini kule alikotoka alikuwa ana mtoto, ameolewa na mwanamume mwingine, akawa na huyu mwanamume ana mtoto, lakini ameshindwa kumzalisha mwanamke huyu ambaye kule alikotoka ana mtoto. Tutaangalia changamoto hizo. Au wanandoa hawa wamekaa pamoja, wana watoto, yani baba na mke, Mke huyu ana mtoto mmoja au wawili katika ndoa hiyo hiyo, lakini baadaye inatokea changamoto, hapati ujauzito tena. Labda inawezekana ni kutumia uzazi wa mpango au mabadiliko ya homoni imesababisha huyu asipate ujauzito, lakini mume ni huyo huyo ambaye amezaa naye watoto wawili, lakini imetokea changamoto za kutoka kupata ujauzito. Hiyo tunasema secondary infertility. Inawezekana kutokana na mabadiliko tu ya homoni, kutokana na kutumia uzazi wa mpango, au inawezekana ni mabadiliko ya kimazingira, au tunasema kwamba labda mirija imeziba kutokana na maradhi. Sasa tuangalie watu ambao tayari wameishi pamoja, wameoana, mmoja wao alikuwa na watoto ila kaolewa na mwingine ila hajapata ujauzito. Unaweza kukuta baba na mtoto kamuoa binti ambaye hana mtoto, wakakaa pasipo kumsababishia huyu ujauzito, au akamuoa mwanamke ambaye huyu mwanamke ana mtoto au watoto kule yukotoka, lakini akamuoa mwanamke huyu akaja kwake asipate ujauzito huyu mwanamke. Hii ni changamoto ambayo nataka nielezee kibiolojia. Katika maumbile ya mwanamke kuna utando unaitwa hyphen. Hyphen ni utando ambao unazuia maumbile ya mwanamke yasiathiriwe na bakteria. Sasa basi, ule utando ukiwa uko strong kuliko mbegu sperm za mwanamume, basi ndio pale wanaweza wakaishi pamoja pasipo kupata ujauzito kwa mwanamke huyu, japo kuwa alikotoka kule ana watoto na mwanaume huyu ana watoto. Ndio pale au baadhi ya wanandoa wanaoana wote wanashindwa kupata ujauzito. Kwa sababu gani? Inawezekana mwanamke yuko vizuri, hana tatizo, na mwanaume hana tatizo, ila kutokana na hii hyphen, huu utando wa mwanamke unakuwa strong kuliko mbegu za mwanamume. Zile mbegu zinapoingia zinakuwa zinaualiwa na utando ambao unaitwa hyphen. Ndio baadaye wanandoa hao wakiachana, unakuta huyu mwanamke aliyetoka hapa anaenda kuolewa na mwanamume mwingine anapata watoto, na huyu mwanaume anamuoa mwanamke mwingine anapata watoto. Nafikiri hizi changamoto mnaziona sana kwenye familia kwamba mwanamke amekaa kwenye ndoa, wameachana, ameolewa huku, ana mtoto, amepata watoto, na baba huyu ameoa mwingine ana mtoto. Kwa hiyo nimeona nielezee ili muweze kuelewa, sio kujua kwamba ni tatizo, ili muweze kufahamu kwamba tatizo lipi linalosababisha mtu au watu waishi pamoja hawajapata watoto, lakini wameachana, huyu ameoa amepata mtoto na huyu ameolewa amepata mtoto. Sasa baada ya kuangalia sababishi ambavyo vinasababisha mwanamke asipate ujauzito, basi hebu ngoja tuangalie tiba yenyewe kwamba hapa na dawa inaitwa Akadiohesha. Akadiohesha hii ni dawa ambayo inafanya kazi ya kuimarisha homoni ambazo kwanza kuimarisha mfumo wa uzazi, pia kufanya kazi ya kubalance homoni ambazo zimekuwa imbalance au zimevurugika. Pia inafanya kazi ya kuimarisha hata mayai, pia inafanya kazi ya kuweza kupevusha mayai ambayo yalikuwa yamesinyaa, hayana uwezo wa kufanyaje, wa kuweza kuchafushwa na kuja kwenye uterus. Kwa hiyo ni kazi yake ni kufanya homoni ambayo ilikuwa imbalance iwe balance na kuweka virutubisho vya homoni. Pia ni dawa ambayo inaleta hisia kwa mwanamke, kwa yule ambaye alikuwa amepoteza hisia kwenye tendo la jimaa. Ni tatizo la wanawake wengi hawana hisia kwenye tendo la ndoa. Hii dawa ya homoni inaitwa Kadiohesha. Hii ni Akavyaza. Akavyaza ni dawa ambayo inafanya kazi ya kuimarisha mfumo wa uzazi, mfuko wa uzazi au mfumo wa uzazi kwa ujumla. Kazi yake ni kusogeza kizazi. Unaweza kukuta mwingine hapati ujauzito, kizazi kiko mbali, kwa hiyo sperm haziwezi kufikia mayai yalipo. Kwa hiyo dawa hii inafanya kazi ya kusogeza kizazi kinakuwa vizuri, kinakuwa karibu kwa ajili ya kupokea yai kutoka kwenye ovari pamoja na kupata na kupokea sperm kutoka kwa mwanaume kwa ajili ya kufanya urutubishaji. Pia inafanya kazi na yenyewe kurutubisha mayai. Baada ya kuangalia hapa kuna dawa inaitwa Akazibula. Hii dawa Akazibula ni dawa ambayo inafanya kazi ya kusafisha mirija kutoka kwenye kusafisha mirija ndani ya fallopian tube au popote pale ambapo kuna makovu. Unaweza kukuta mtu apate ujauzito kutokana na mirija imeziba. Kwa hiyo mirija inapokuwa imeziba, huyu mtu aweza kupata ujauzito. Kwa kazi ya dawa ni kusafisha mirija iliyoziba na kuondoa makovu kwenye mirija. Hii kazi yake ndio. Kwa unajikuta kuna wanandoa wanakuja, kuna watu wanakuja, mwanaume anapimwa yuko vizuri, sperm ziko vizuri na mwanamke yuko vizuri, homoni ziko vizuri, na kumbe inawezekana kizazi kiko mbali. Kwa kazi ya hii Akavyaza ni kusogeza kizazi. Au ndio kama nilivyosema kwamba wanawake unakuta wengine sasa homoni inazalisha mayai hana virutubisho. Kazi yake ni Akadiohesha, kazi yake ni kurutubisha homoni iwe inazalisha mayai yenye virutubisho na yenye imara kwa ajili ya kupokea sperm za mwanaume na kufanya urutubishaji. Matumizi yake sasa, hii ndio dozi kamili. Matumizi yake ni kijiko kidogo kwenye uji usio na sukari kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hii ndio dozi kamili Ukitumia dawa hii kwa uwezo wake Allah, watu wengi wamepata ujauzito sana sana. Nimewatibia watu wengi wamepata ujauzito ambao walikuwa wamekata tamaa katika ndoa. Ni dawa nzuri katika mfumo mzima wa uzazi. Ni dawa ambazo hazina shida. Nimehudumia watu wengi wamepata ujauzito. Sasa basi, dawa hizi ambayo kuna akavyaza na hii akadiohesha ya homoni ya uzazi na hii akazibula ya mirija. Dawa hizi zinapatikana kwa Dr. Balagomwa kwangu, pengine hapana, sijaona kituo kingine. Hiyo ni tahadhari, usije ukauziwa dawa pengine. Kituo changu niko Tandika, karibu na stendi ya Sinza, au Dar es Salaam, wilaya Temeke, katika eneo la Tandika sokoni, karibu na stendi ya mabasi ya eneo Sinza. Kwa mawasiliano zaidi, namba ya WhatsApp au watu wanaotumia Instagram ni 0694029277, 0694029277. Pia na namba ya Tigo 0655782996, 0655782996. Basi kwa wale wa ndani ya Dar es Salaam wanaweza kufika ofisini kwangu ambapo nimesema ni Temeke Tandika, karibu na stendi ya kituo cha daladala ziendazo Sinza. Au kwa wale wa nje ya mikoa dawa zinawafikia, natuma. Hata wa nje ya nchi dawa natuma, zinafika vizuri bila shida. Msikate tamaa na rehema za Allah. Nimehudumia watu wengi ambao walikuwa wamekata tamaa ya uzazi, Allah amejalia wamepata vizuri vizuri sana sana. Basi niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikate tamaa na rehema za Allah. Allah ni mwingi wa rehema, unapomwomba na Allah anakujalia.